Naitwa Bernard Nyitamboka, mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti. Tuko hapa kwa lengo moja kubwa katika kata ya Kenyamonta wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Tunayo malengo ya kuhamasisha Watanzania wa kata ya Kenyamonta na wilaya ya Serengeti kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi kwa maslahi mapana ya umma wa Watanzania. Katika kata ya Kenyamonta iliyoko wilayani Serengeti, tumekuja leo, mimi kama mwenyekiti wa vijana, tulikuwa na jukumu kubwa sana lililoandaliwa na umoja wa vijana wa kata ya Kenyamonta pamoja na uongozi wa chama wakiwemo viongozi wa serikali kwa maana ya kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Zoezi hili limeenda vizuri, vijana wamekuwa na zoezi la bonanza, vijana wamekuwa na hamasa, wamekuwa na hamasa ya mambo ya chama na shughuli mbalimbali zimefanyika hapa, michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mipira wa miguu, lakini lengo moja likiwa ni kuhamasisha vijana na wananchi kwa ujumla juu ya zoezi la sensa. Agasti 23 mwezi huu wa 8, Tanzania imejipanga, wilaya Serengeti imejipanga, kata Kenyamonta imejipanga kwa ajili ya kuhesabu watu wake, kwa maana ya kuhesabu watu, kutambua watu na makazi. Lengo la serikali katika swala hili tunalifahamu kama wananchi. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wanatambua watu ambao wana elimu ya aina gani, elimu ya kiwango gani, wasiokuwa na elimu na wenye elimu, wenye ajira na wasiokuwa na ajira, wakulima na wafugaji na mali zao, lakini na idadi ya watu kwa maana ya kujua takwimu. Lengo la kujua takwimu, population ya watu inayotakiwa kujulikana katika eneo zima la wilaya Serengeti, hasa kata ya Kenyamonta, ni lengo lile lile ambalo linatakiwa kujulikana katika maeneo mengine yote ya nchi yetu ya Tanzania, mikoa na wilaya mbalimbali. Lengo la kujua takwimu, population rate ya watu katika eneo husika ni kuhakikisha kwamba ile population inaisaidia serikali kutambua namna ya kudeliver social services, huduma za kijamii ikiwemo maji, barabara, umeme na miundombinu yote inayopelekea ukuaji wa uchumi na huduma za kijamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo zoezi hili halitajalisha namna ya mtu alivyo katika maumbile yake. Zoezi hili litajumuisha watu wa kawaida, wenye maungo yao ya kawaida, wasiokuwa na ulemavu, wenye ulemavu wa aina yoyote, ili mradi ni Mtanzania na ana sifa ya kuhesabiwa. Sasa mimi nichukue fursa hii kwanza kuwaomba Watanzania wote washiriki katika zoezi hili kuisaidia serikali, maana ni zoezi ambalo huwa linafanyika, halijaanza leo katika nchi yetu, ni kila baada ya miaka 10 watu wanaongezeka na nchi inatambua watu wake wanaongezeka kwa kiwango gani kila baada ya miaka 10. 2012 lilifanyika zoezi hili, sio geni. 2022 linakwenda kufanyika zoezi hili kwa malengo hayo niliyoyataja awali. Serikali ya Tanzania imejipanga, lakini halmashauri ya wilaya Serengeti ikiwa chini ya mwangalizi mzuri kabisa mkurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na DC wetu Dr. Mashinji wamejipanga, lakini hata chama kimejipanga kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha zoezi hili kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia serikali yetu namna ya kuleta huduma kwa wananchi na kujua idadi ya wananchi wake. Nashukuru sana, asanteni sana. Tujiandae na tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Serengeti wa Chama cha Mapinduzi, Bernard Nyitamboka. Asante.
Ninaitwa Jeremia Edward Magesa, ni mkazi na mzaliwa wa kijiji cha Nyagasense. Ni katibu wa Umoja wa Vijana CCM kata. Ninapenda kushukuru watu wote mliofika hapa, nikiwemo waandishi wa habari, nawashukuruni sana. Pia namshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata. Napenda kuahidi kuwa nafasi hii tuliyoipata leo kwa siku ya leo, kama kijana tutaendelea kusimamia na kutekeleza yale yote, ikiwemo zoezi la kuhesabu sensa kwa maana ya makazi na watu. Hivyo sasa tunaenda kukubali kuwa tuko tayari kuhesabiwa. Sitakuwa na mengi kwa sababu wengi wamekwisha kutangulia kwa nafasi hii kwa kusema. Mimi napenda kutanguliza shukrani zangu na kusema asante.